Upishi bora, afya bora.
Unasikiliza West FM.
Zisha katika dakika 4 baada ya saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki, popote na kokote unapotegea. Hii ni West FM, stesheni ya Kikwetu. Leo pia tunawajieni moja kwa moja kwenye runinga ya West TV. Tunazungumza Alhamis ya leo tarehe 7 Novemba 2024 na wale ambao wanahusika sana, wengine mafundi, wengine wale ambao wamehusika tu na masuala haya ya jiko kisasa kwa hisani ya GIZ. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya GIZ. Mimi naitwa Nick Nabangi. Studioni hapa ninao Bwana Patrick Wanjala na vilevile Bi Emily Bunyasi. Iwapo wewe ni mkazi wa Magharibi, umesikia siku nyingi tu kuhusu jiko kisasa. Je, cook stoves hizi tunazozungumzia kwamba ni safi, hazina moshi, ni za aina gani? Leo tunang'amua hili na wageni wangu hapa studioni. Hivyo karibu tuzungumzie haya ambayo yanatuhusu kuhusu jikoni pale, jiko kisasa na vile vile kutunza mazingira, kwa maanake siku nyingi tu umeambiwa tunafaa tutumie cook stoves ambazo zinatunza pia mazingira. Hivyo moja kwa moja, wageni wangu karibuni sana.
Asante.
Bwana Patrick, mwanzo jitambulishe, wewe ni nani, unatokea wapi?
Mimi kwa majina ni Patrick Wanjala Fwamba, natoka sehemu za Tongaren, kijiji kinaitwa Mahanga, natoka Mahanga sub-location. Kazi yangu ni kuunda majiko kuuzia wateja.
Ndio. Ndio. Karibu sana huko Tongareni kwema lakini eh?
Tongaren kwema kabisa.
Ndio. Karibu sana. Bi Emily, jitambulishe pia utuambie unatoka wapi na wewe ujishughulisha na nini?
Mi naitwa Emily Bunyasi, natoka Bukembe, Bukembe East Ward.
Ndio.
Kazi yangu ni kutengeneza, kuinstall majiko, jiko kisasa yenye mnasikia tunaongea hiyo.
Sasa nyinyi wote mafundi.
Ndio.
Wewe Emily, ulianza mwaka gani shughuli hiyo ya kuwa fundi?
Mimi nilianza mwaka wa 2007 mwezi wa 3.
2007, muda mrefu, miaka imepita sasa.
Ni miaka 16 hapo.
Tangu uanze kutengeneza majiko haya ya kisasa. Jiko kisasa ni jiko la aina gani?
Jiko kisasa ni hilo jiko lenye linatumia kuni chache, limeundwa kwa njia yenye inaweza kutumia kuni chache, inaweza kukuwa na moshi kidogo ukikombea na hiyo mawe tatu ya kiasili. Alafu pia ukiliangalia vile liko limeundwa kwa njia safi, na hata pia halina kitu kama ajali kwa watoto ama kwa watu wazima, na kwa ajili inatumia kuni kidogo, ukataji wa miti.
Ndio.
Hatutakuwa na ukataji wa miti sana, tutakuwa na upungufu wa ukataji wa miti. Halafu na pia mtu kama mwanaume huwa wanaogopa sana mambo ya moshi. Na sasa kwa ajili ya hiyo majiko ya kisasa utapata ya kwamba mwanaume pia anaingia kwa jikoni kiasi, tunapiga stori na mzee, tunapanga mipango zetu kwa ajili moshi ni kidogo ukikombea na hiyo mawe tatu.
Ndio. Ndio uzuri wa hilo jiko kisasa.
Yes.
Umefunzwa na nani utengenezaji wa majiko haya jiko kisasa?
Nilifunzwa na kampuni inayo organization inayoitwa GIZ, na waliokuja kutufunza walitoka Kisii. Na hiyo GIZ ile, hiyo majiko ilianzia Kisii Rocket, jiko ya Rocket ilianzia Kisii, ndio wakakuja Western. Sisi watu wa Bungoma ndio tulikuwa watu wa kwanza kujifunza mambo ya Rocket.
Oh. Sasa hadi wa leo wewe ni fundi tu unaunda?
Mimi ni fundi na tena ni mwalimu. Tena ninauza zile majiko zenye tunanunua kwa ndugu yangu Patrick. Yes.
Haya basi. Bwana Patrick, umeanza lini?
Haya majiko nilianza mwaka wa 2004 na shirika la GIZ, na hao ndio walikuja na huo utaalamu kuanza kufundisha, ndipo tukaanzisha production center ya Mahanga Ceramics, ambapo tulianza na kuunda jiko kisasa.
Ndio.
Baadaye tukaongeza jiko linaitwa KCJ. KCJ ni Kenya Ceramic Jiko. Ni jiko ambalo linatumia makaa, Kuna suppliers wanakuja kwa production wakichukua, nao wanapelekea installers wakienda kuuza.
Mm. Mm-hmm. Ina maana kwamba pale Mahanga kwenu huko Tongareni ni kuunda majiko yenyewe alafu wengine wanakuja kuyachukua.
Kule Tongareni tunaunda majiko, alafu wengine kutoka nje wanakuja kuchukua.
Mm. Sasa process ya kuinstall, na install wapi ili jiko? Mwingine anasema jiko hili linatembea hapa nje tu, unaweza tumia nje ya nyumba ama linakuwa installed wapi?
Kuna njia tofauti ya kutumia hili jiko.
Mm.
Kuna jiko ambalo linaweza kuwa installed, linajengwa kwa jikoni na wale mafundi ambao wako trained.
Mm-hmm. Kina Emily sasa ndio wanajenga.
Na Emily sasa na group yake.
Yes.
Ndio.
Na pia kuna jiko ambalo linaweza kubebwa ambalo limewekwa kwa pati.
Mm. Mm.
Hilo linaweza kutumika na mtu mahali popote, hata uwe kwa nyumba ya orofa juu, unaweza kupanda nalo chini, unaweza kwenda nalo shambani na ufanyie kazi.
Mm. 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 Mm-hmm.
Na kuna utaalamu ambao umeongezwa, hata hilo jiko linapojengwa saa zingine wale mafundi kama Emily wanapolichenga wanatengeneza kitu inaitwa brooder.
Mm. Mm. Mm.
Wanaliwekea brooder, hiyo
Jana nilishuhudia bruda mahali jana.
joto ile inaingia ndani inahifadhi vifaranga, so hakuna joto itapotea.
Mm.
Ile ya ndani itahifadhi vifaranga, ile inakuja juu inatumika kwa upishi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Bi Emily, tutajie kidogo material ile mnatumia kuinstall jiko kisasa.
Sisi huwa tunatumia material aina mbili.
Mm.
Tuko na matope mud.
Mm-hmm.
Sasa hiyo mud tuna matofali, tuko na sawdust na hilo jiko lenye tunaita liner, jiko kisasa liner ama rocket liner ama multipurpose liner.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Alafu tena ya pili tuko na simiti, tuko na grey lime, tuko na matofali, tuko na fireproof cement, matofali, alafu na pia hiyo jiko lenyewe, hiyo liners na red oxide kwa urembo.
Mm. Mm. Sasa bidhaa hizi zote material inaweza niogopesha. Niseme material ni mimi natoa kama yule ambaye anataka kuwekewa jiko, ama wewe fundi ndio unaniwekea tu alafu bei tutajua baadaye.
Sasa kwa ajili ni biashara, material ni mwenye jiko ndiye atatafuta.
Mm.
Yes.
Unamwambia, unamwandikia, ananunua.
Namwandikia quotation alafu ye mwenyewe ananunua. Baada ya mimi kutengeneza ile yafaa nipatie zangu leba.
Mm. Mm.
Kwa vile siwezi kutengeneza jiko na nitoke hapo na mimi ni mtu mwenye nitakana nikule.
Bure. Mm.
Yes.
Ndio. Sasa ukilinganisha bidhaa material ambayo inatumika kutengeneza jiko kisasa na matumizi yenyewe, faida ipo ya kugharamika kiasi hicho? Kuna maana gani mtu agharamike ili atengenezewe jiko kisasa? Faida zake ni nyingi kuliko gharama.
Yes. Kwa vile ukiangalia mawe tatu iko na hasara sana.
Mm. Ile ambayo tumezoea majikoni huku vijijini.
Hiyo. Sasa tunataka tuwatoe huko.
Mm.
Kitu
Majiko hayo ya meko matatu, mawe matatu.
hiyo mawe tatu inasababisha mtu anakuwa na shida ya kifua kwa ajili ya moshi.
Mm.
Na gharama ya hospitali itapatikana utatoa thousands za pesa kwa ajili ya hiyo moshi. Kitu ya pili, utumiaji wa kuni. Ukikombea na hiyo mawe tatu, mawe tatu unatumia kuni mingi. Kama we unanunua, unaweza kununua kuni mingi kuliko hii ya improved. Kwa vile ukikombea utapata rocket stove ina save up to 60%. Inamaanisha hiyo 40 ni yako na hiyo 60 itakuwa umeisave kwa kutumia maneno yako. Sasa ukikombea after one week, kama uko na record ukiandika, utaona ya kwamba hiyo mawe tatu imekupeleka hasara sana.
Mm.
Alafu tena utapata kama mtoto anapita hapo amekanyaga kuni amechomeka, kwa hospitali si utagharamika zaidi.
Kweli.
Sasa ndio maana tunasema hiyo jiko improved jiko watu waichukue waitumie kwa wingi kwa ajili haina gharama ukilinganisha na hiyo mawe tatu.
Mm-hmm. Na umezungumzia masuala haya ya mawe matatu.
Hasa mawe matatu haya bado yanatumika ukiangalia, ama watu wameanza kukumbatia jiko kisasa?
Watu wameanza kukumbatia jiko kisasa wengi, lakini wachache najua paka kwa community utapata mwingine ya anakazania tu ni pale, lakini tunazidi kumconvince atoke kwa hiyo mawe tatu akuje kwa improved stoves.
Ndio. Ndio. Bwana Patrick, tuje kwako. Manake nyinyi sasa ni kama kiwanda kutengeneza majiko yenyewe, alafu wale installers mafundi waje wachukue. Inagharimu nini kutengeneza jiko lenyewe kabla installer aje kulichukua?
Kwa kuunda hili jiko utahitaji kuwa na clay. Clay ni ule udongo ambao uko na kamu. Utahitaji pia tuwe na sand. Utahitaji kuwe na clay ingine ambayo sio clay, ni mchanga ya black. Alafu kuna mchanga ile tunaita pottery sand. Pottery sand ni mchanga ambao huwa unachimbwa chini ya choo, na hiyo tuna mix pamoja, tunakausha, alafu tuna mix pamoja na tunaikanyaka kwa kutumia mkuu, alafu tunaiferment.
Ndio.
Ishakuwa fermented siku 21, tutaifanyia sorting, ndio kasi sasa tuweze kuliunda jiko. Hili jiko tutaliunda tukitumia mold. Mold ambayo imetengenezwa size ya jiko, ambalo jiko ambalo tunaunda hapa kwetu na jiko ambalo linaundwa Kisumu ni size moja na ambayo imethibitishwa na KEBS.
Ndio.
Sio jiko tu ambalo tunaunda tu. Kwa hivyo kiangalia hizo vitu vyote vinatoka tu shambani, hakuna kile utaenda kununua kwa duka, isipokuwa utanunua kwa mashamba ya watu tofauti.
Mafundi ambao mnao pale Tongaren wanaoandaa majiko yenyewe ni kama wangapi? Ndio nione kama ajira inapatikana.
Hii majiko kazi ambayo inafanyika, kuna ajira kubwa sana, kwa sababu kwanza kuna wale ambao wanahusika na kununua, kuchimba mchanga. Kuna wale ambao wanahusika, wale ambao wamekuwa trained, wanajua kufanya molding na kufanya sorting na kuassess kuona huyu udongo inadhibiti nguvu ya jiko.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mafundi kama kwa production yetu kuna mafundi 7 ambao wanafanya kazi, lakini au ni watu ambao wameandikwa permanent. Lakini kuna watu wengine wanatoka nje wakuja kivibarua kama ya kuweka kile tunasema chiwe potrest. Wanafanya potrest na wanalipwa kulingana na namba ya majiko ambayo wametengeneza. Si ati atakuja tu kwa siku na anakaa tu, hapana. Namba ya majiko sila ametengeneza ndio atalipwa. So utaona ya kwamba vijana wengi na hata wasichana pia wamechukua hii kama kazi. Kwa mfano, kuna mzee mmoja huwa anakuja akifanya kazi kwa siku moja, anafanya kazi analipwa shilingi 1,000.
Ndio.
Na inamsaidia kulipa school fees ya watoto. Na hata sisi kwa production pia tunafanya, hata mimi mwenyewe kwa production pia nafanya kazi nikilipwa, si hata nafanya tu kazi ambayo haiwezi kukatiliwa. Pia nafanya kazi kama mwajiriwa katika hiyo production center.
Ndio. Na tuje Bi Emily, nitajie kidogo mazingira versus jiko kisasa ukilinganisha na meko. Mazingira, ulikuwa ushaanza kunitajia kwamba kuni sasa unatumia kidogo, ina maana kwamba hatukati miti kwa sana. Moshi pia unatoka kwa uchache ukitumia jiko kisasa. Niambie kidogo kuhusu kutunza mazingira tunapotumia jiko kisasa.
Kutunza mazingira unapotumia jiko kisasa inakuja hivi. Jiko kisasa utatumia tu kuni kidogo. Sasa ina maana ya kwamba utaenda kukata miti chache. Kama hapo awali tulikuwa tunakata for example mawe tatu, ulikuwa unakata kwa wiki moja miti 5, size ndogo ndogo kama miti 5. Saa hii utakata mti moja. Sasa inamaanisha ya kwamba hali haitakuwa wakati wa kukata hizo miti haitakuwa sana. Sasa ukikuja kama unajua erosion, soil erosion huwa inakuja kwa ajili hakuna miti zimeisha.
Erosion ndio.
Sasa hiyo momonyoko ya udongo yote inaenda. Alafu tena tukikuja kwa mazingira, Unapata ya kwamba kuna miti mingi na hali ya mvua tutakuwa nayo ya kutosha kwa ajili tumepunguza ukataji wa miti.
Ndio. Sasa zungumza na mama ambaye hajazoea kutumia, amesikia hadithi tu ya jiko kisasa, lakini yeye amezoea siku nyingi meko yake tu yale ya mawe matatu. Sijui anastahili agutuke kwamba kuna tofauti gani. Kina mama wamesonga sasa, wana jiko kisasa makwao.
Sasa nikitaka kuelezea huyo mama kwa njia mzuri, ninaweza kumwelekeza kwa jirani mwenye nimemtengenezea jiko.
Ndio.
Nikifika hapo nimwambie ona jiko vile linakaa na linatumia kuni kidogo, ataona. Najua kuna wengine wanakaa Thomas, aone ndiye akubaliane na wewe. Ukimuelezea tu hawezi akakubali. Kuna wengine ukimuelezea anakubali. Sasa wa pili huyu naweza nikajiova nikamtengenezea tu jiko free, lakini ninampatia target ya kwamba unipatie customers wawili ama watatu, na bei ya leba yenye nitafanyia hao italipa hiyo leba yake, na nitamtengenezea jiko ya matope kwa vile material nitatoa tu kwa shamba lake.
Ndio. Oh.
Yes.
Sasa kina mama especially ndio wamekuwa wakikumbatia jiko kisasa. Unadhani wazee pia wanastahili waelimishwe kwamba kuna umuhimu wa kuweka jiko kisasa makwao?
Wazee ndio nitakana waelimishwe na wingi kama area ya Bukembe, wazee ndio walikubalia kuliko
Kina mama.
kwa vile wamechoka kutembea kutafuta kuni.
Ndio.
Lakini hawa kina mama ye ako na nguvu kiasi ya kutafuta kuni. Sasa hawa walimaliza wakakubali kwa haraka, tukawatengenezea. Na wale wenye hawajakubali kwa haraka tunaendelea kuwaelimisha, hatuwezi tukachoka.
Ndio. Haya, Bwana Patrick, kwa manake wewe umetengeneza majiko umesema tangu 2004.
Yes.
Ina maana kwamba hii mchakato huu umekuwa ndani yake kabisa kwa muda sasa. Ukiangalia 2004 hadi 2024, miaka 20.
Hii mradi kwa vile umeniingia sana na pia imevutia hata wengine pia. Na kwa vile ninafanya, mimi nimeifanya kama employment kwangu, na miaka saizi mimi mwenyewe nimefikisha miaka 60. Na miaka 60 nimeifanya mpaka imeniingia kabisa. Sasa nikitoka asubuhi, nikiamka asubuhi nafikiria tu jiko, kwenda kwa production kuunda jiko, kwa sababu hiyo siku haitaisha customer kabla hajakuja kutaka jiko.
Ndio.
Na mimi ninaposimama kutengeneza hilo jiko, customer atakosa. Kama huyu Emily anaweza kuitisha majiko kama 100 au 200 kutoka kwa production.
Ndio.
Kwa hivyo inahitaji pia niweke bidii, niweke watu wa nguvu, vijana wache wengi wapate hiyo kazi wafanye, ndipo tuweze kupeana soko ambayo imepatikana hiyo tuweze kuikamilisha. Kwa hivyo production huwa inafanya kazi, wakati mwingine tunafanya mchana na usiku, ili tuweze pia kuwezesha customers wetu waweze kupata majiko.
Ndio. Asante. 24 baada ya saa 2 jioni saa za Afrika Mashariki. Alikueleza awali kwamba tayari watu wengi tu washakumbatia masuala haya ya jiko kisasa, na wapo wale ambao tulisema nao na kuandaa makala ambayo wamezungumzia clean cook stoves, kwamba wao walikumbatia mapema na hivyo hadi leo wengine wametumia kwa mwezi mmoja, wengine kwa miaka kadhaa, na wamesimulia wenyewe kuhusu hadithi ya jiko kisasa, kwamba matumizi haya ya clean cook stoves yana umuhimu gani. Hivyo makala ambayo nakuchezea sasa hivi ni ya wale ambao tuliwahoji, tulizungumza nao. Kuna dada mama fulani ambaye pia anatumia jiko kisasa, lakini anaitumia kama bruda. Sikiza usimulizi yao wenyewe. Wakazi wa magharibi wanasema sasa improved cook stoves ndio tunatumia, clean cook stoves ndio tunatumia, jiko kisasa ndio tunatumia. Hawa hapa wakazi hao.
Matumizi ya jiko kisasa ni kati ya mbinu zinazokumbatiwa sana eneo la magharibi, huku mbinu hii ikichangia katika utunzi wa mazingira. Tulifanya ziara nyumbani kwa wakazi kadhaa eneo la magharibi. Mwanzo nyumbani kwa Bi Celestine Kuba anayetumia jiko kisasa, anatueleza tofauti anayoshuhudia kutokana na matumizi ya jiko kisasa.
Mimi niko na jiko kisasa na rocket. Jiko kisasa inapika vizuri, inatumia kuni kidogo sana, si kama zile jiko zetu za zamani. Tena haina moshi kama kuni zimekauka vizuri. Yaani unaweka kuni zenye zimekauka vizuri kabisa. Sasa hapo chakula yako itaiva vizuri, haitakuwa na harufu ya moshi. Kama ukipika chai, chai inachemka haraka, tena inakuwa chai smart sana, haina moshi.
Je, Rocket jiko nalo ni jiko aina gani?
Rocket pia ni vile vile, tena ukipika ile sauti yenye inatoka ndani, unafikiria tu ni kitu kama ndege hivi. Iko na sauti ingine mzuri sana. Yaani unakaa tu unasikiza. Tofauti, yani sasa hii ya rocket kujenga ni tofauti kidogo. Alafu hii ya jiko kisasa iko chini, lakini zote zinatumika tu kwa kuni kidogo.
Tunamuuliza iwapo jiko kisasa limemfaa katika shughuli zake za upishi.
Na imeniokolea kuni. Na imeniokolea kuni. Imenisaidia hivyo kuokoa kuni. Alafu sasa sina accidents kama watoto kuchomeka hakuna, vifaranga kuingia kwa mweko kuungua hakuna. Kwa sababu hizi jiko zamani unaweza kutukia tu kuku zako vifaranga kama zimeakua, zikitambaa tambaa hivi kwa nyumba unaona tu zimeanguka kwa meko zimeungua. Najivunia sana tena nasema heko kwa watu wenye walileta hii jiko kisasa.
Bi Celestine anahimiza kila mmoja kukumbatia jiko kisasa kwani ni salama kwa matumizi nyumbani.
Watafute tu hao watu wa kutengeneza hii jiko kisasa kwa sababu ni jiko ingine smart sana sana sana.
Naye Viona Simio anatumia improved multi-purpose jiko na anatueleza mengi kuhusu jiko hili la kisasa analotumia.
Improved multipurpose jiko inapika for a very short period compared to ya meko tatu. Alafu inatumia kuni 2 to 3, accommodate all types of saucepans, iwe ndogo iwe kubwa iwe kubwa kabisa, ina consume zote. O improved multipurpose jiko inapika vizuri kwa sababu haitoi moshi mingi. Provided kuni zimekauka vizuri, haiwezi toa moshi mingi. Iko very best, like inapika within a short period of time compared to hiyo meko tatu.
Je, ni nini kilifanya familia hii kukumbatia improved multi-purpose jiko? Bi Viona anatueleza.
Iko affordable. Ukikosa kuni unaweza tumia makaa, ukikosa makaa unaweza tumia kuni. So ina favor all situations of life. Kwa sababu iko na vichungi mbili, ukiitoa unaweza weka kuni na ukiweka unaweza weka makaa.
Anasema anajivunia sana kuwa na improved multi-purpose jiko, akihimiza familia zingine kukumbatia jiko hili.
Ningependa kuambia watu hiyo multipurpose improved jiko iko sawa, wakaweze kutengenezewa na wakaweze kuitumia, iko sawa sana kwa kupika.
Kwingineko, Bi Redempta Wafula, mkazi wa Bukembe, anasema mbali na kutumia jiko kisasa kwa shughuli zake za upishi, ameweka bruda kukuza vifaranga.
Kwa sababu hiyo brooder imenisaidia tena ufugaji wa kuku. Kwa maana niseme hivyo, hiyo brooder ina joto mwingi sana. Imenisaidia kwa faranga, kwa sababu faranga wangu huwezi ukakufa. Joto kutoka kwa hiyo meko ya brooder inaingia mpaka chini, alafu faranga vinapata joto. Sasa viwezi vikakufa.
Ni vifaranga wa aina gani hulelewa kwenye bruda?
Kwa hiyo brooder yangu naweza kuweka vifaranga kutoka siku moja hadi miezi 2, inanilelea vifaranga hiyo brooder. Na hiyo vifaranga hiyo brooder huwa inanilelea kwa uzuri. Kwa shauri iko na joto safi, inavilea kwa njia iliyo mzuri. Kulisha pia nalisha hapo ndani ya brooder kwa sababu ya hiyo joto. Wakati nimemaliza mwezi 2 natoa vinakaa huku nje, sasa itakuwa kama vimepanuka. Wese nikarudisha tena ndani, sasa natafuta tena space ingine ili vimekuwa miezi 2 uweze ukarudisha ndani ya brooder kwa sababu vimekuwa kubwa.
Kutokana na lilivyomfaa jiko hili la kisasa, Bi Redempta anasema sasa ufugaji wake wa kuku umeboreka ikilinganishwa na hapo awali.
Ya hapo nyuma kweli nilikuwa napoteza vifaranga vingi vile sikukuwa na hiyo brooder, lakini saa hizi imenipea kazi rahisi. Kwa shauri imenipea kazi rahisi. Wakati vifaranga vilikuwa vinakufa vinakufa, sikukuwa na hiyo brooder. Wakati walitangaza ya kwamba watu wa agriculture wakatembea wakasema kuna meko napikia, lakini kuna ndani brooder yake ya kufuga vifaranga. Ndio mimi naye nikafanya, nikaita mfundi nikasema hapana, Kuja unitengenezee brooder ili ni nafanya ufugaji ya kuku. Sasa kunayo wengine wenye walikuja kunitembelea wakiona vifaranga kuku zangu nikifuga, nikawaambia ya kwamba mufanye ni mjiunge na meko ya brooder mtafaidika.
Ni wazi kwamba Clean Cook Stoves yakiwemo jiko kisasa yameleta tofauti kubwa katika maisha ya wakazi wengi magharibi, kutokana na simulizi ya wale tuliosema nao. Hata nawe una fursa ya kuwekewa jiko kisasa ili urahisishe upishi na kutunza mazingira. Ilikuwa Robert, makala maalum ya Clean Cook Stoves.
Nusu saa sasa baada ya saa 2 ushasikia kutoka kwa wenyewe ambao wamehusika moja kwa moja, wamepewa jiko kisasa. Wengine wasema hata na mimi nina bruda, yani jiko kisasa nimebadilisha kuwa bruda na kadhalika. Je, Bwana Patrick, wewe umefanya kazi kwa muda, umesikiaje wakulima na vile vile hawa ambao wamehusishwa moja kwa moja na kuweka jiko kisasa katika maboma yao?
Tangu tuanze kazi hii ya majiko, tumeona ya kwamba mbali na kuhifadhi mazingira, tunaona ya kwamba watu wamefuga pia kuku. Wamefuga kuku kwa wingi, na hiyo imefanya watu wengi wanakimbilia haya majiko. Kuna hata wengine wanakuja hawapitii hata kwa installers, wanakuja direct mpaka kwa production center. So tukishawauzia jiko na tunawaelekeza kwa yule ambaye ni mtaalamu ambaye anaweza kumwekea amjengee vizuri. Kwa hivyo kuna watu wengi kabisa wameingia kwa huu mradi. Hata ofisi, administration offices pia imefanya mpaka wanaita mikutano ili tuende kuelimisha watu umuhimu wa haya majiko. Na tunaona watu wengi wamekumbatia haya mambo ya majiko, hasa mahali ambapo production center iko, si rahisi upate nyumba ambayo haina ili jiko, kwa sababu wamezoea na imekuwa sasa kama mila yao, hawawezi kufanya bila hilo jiko.
Ndio. Asante. Bi Emily, una install majiko tunayoita jiko kisasa kwenye maboma na wapi kwingine? Kina nani hao wamevutiwa na mambo ya majiko?
Mimi huwa na install kwa maboma, kwa hoteli, kwa kanisa, kwa shule na hata hao wenye wako na vibanda sokoni. Pia ninaweka majiko na install. Nisipo install na wauzia zile zenye ziko portable.
Unatembea nayo tu. Yaani majiko haya uzuri wake ni kwamba mengine unaweza beba tu, mengine una install kabisa jikoni.
Yes. Ndio.
Hata shuleni na shuleni unajenga size ambayo boiler itatoshea.
Ndio, najenga kulingana na population ya shule.
Unajua wengine walikuwa na wasiwasi kwamba haya majiko yanachukua sufuria size gani.
Hapana, wasikuwe na wasiwasi. Hiyo wasiwasi tunaitoa kwa ajili tuko na sizes ya majiko. Kwa mfano kama ni household, kisasa ina accommodate sufuria zote. Rocket tunatengeneza kulingana na population ya nyumba. Kama ni ndogo tutatengeneza rocket ndogo. Alafu kama ni population kubwa like 12, 7 to 12 tutatengeneza hiyo kubwa kiasi. Na ukienda kwa shule population inaenda juu. Sasa hapo pia tunatengeneza jiko kubwa yenye inaweza ku serve hiyo population yote.
Bwana Patrick, mtu anapo install jiko kisasa linadumu kwa muda gani?
Mtu anapo install jiko kisasa kulingana na ufundi ambayo imejengwa vizuri, anaweza kulitumia mpaka miaka 10 ndipo iweze kujengwa jiko lingine.
Ama ufanye repair.
Na kama bila repair. Repair nyingi ambayo itafanywa tu kwa udongo ile imewekwa kando kando, lakini jiko lenyewe ikiwa imewekwa vizuri itakaa zaidi ya miaka 10. Kuongezea kidogo kwa lile Emily amesema, mambo ya hiyo majiko na size.
Na size na ya sufuria.
Kuna size ambayo sisi tunawauzia, kuna size 14, kuna size 16, kuna size 24, mpaka kuna size 30 mpaka hata na 32. Kwa hivyo zile size za 24, 25, 26 30, 32, hizo ni sizes ambazo zinaenda kwa institutions. Hizo hazijengwi kwa households. Size 14, size 16 zinajengwa kwa households. Kuna size 24 inaweza kujengwa kwa institution na kwa household kutegemea na population. Kuna households zingine pengine mtu alikuwa na familia kubwa, anaweza pia kuweka hiyo size.
Na Emily, umesikia yule ambaye amesema, mama ambaye amesema hapa kwamba yeye anatumia jiko kisasa kwa upishi, lakini upande wa pili ni bruda. Bruda haya inatengenezwaje nayo ndio iwe bruda? Jiko kisasa iwe bruda, uweke ndani vifaranga.
Hiyo brooder njia yenye huwa inatengenezwa ni kwamba tunatengeneza kabati chini yenye vifaranga zinakaa ndani, halafu juu tutaweka hizo majiko. Na ukishatengeneza hiyo kabati, tuko na materials yenye huwa tunaweka. Tunatumia cement, tunatumia bricks, tunatumia sand na fireproof cement. Pia tunatumia udongo tu yenye imekauka, blanket waste, magogo na mbao hii ya kawaida. Alafu pia tunatumia sheets, mabati ndio tutengeneze jiko juu.
Ili joto lisiwe kali sana kwa vifaranga.
Sasa wakati mtumiaji anawasha hiyo jiko, hiyo joto ikitoka ndani ya jiko ikiteremuka, inapata blanket waste. Hiyo blanket waste inapata, tunaweka magogo, alafu tunaweka blanket waste na tunaweka manini,
Mabati.
yes, mabati. Sasa hiyo ina supply mpaka chini, na hiyo udongo ndio ina control hiyo heat, hiyo udongo yenye imekauka.
Joto aliwi jingi sana kwa vifaranga.
Yes.
Sasa inasaidiaje vifaranga? Nimesikia huyu mama wa Bukembe akisema yeye bruda yake hiyo imecontrol vifaranga hawafi ovyo ovyo tu kwa sababu ya baridi.
Sasa awali vile tulikuwa tunaishi na yeye, nilivyomtembelea nilipata nyumba yake iko na unyevu mingi sana na vifaranga haviwezi kusurvive kwa baridi. Ndiposa nilimuadvise akakubali kuchukua brooder atumie kwa ajili ya hiyo joto, ifuke hizo vifaranga vikue kwa njia mzuri.
Sasa si upishi tu lakini pia ufugaji.
Ni yote mbili. Sasa hiyo joto ya chini sio waste, ya juu sio waste.
Juu unapika, chini vifaranga wanakuwa.
Ndio. Sasa hiyo inambidi ya kwamba hawezi kubadilisha meko akaenda kwa mawe tatu. Lazima tu atumie hiyo ndio apate hiyo joto kwa vifaranga. Yes.
Bwana Patrick, wapo wakazi magharibi wengi tu ambao ndio wanasikia kwa mara ya kwanza ama wamekuwa wakisikiza mambo haya ya jiko kisasa, lakini hawakuchukua hatua ya mara moja. Sijui utawaambiaje?
Kuna watu ambao wengine wamekuja wageni, wamenunua mashamba, wametoka sehemu ambazo majiko haya hazikuwa. Na kuna wengine ambao pia wameoa juzi, vijana wale wameoa juzi wameanza nyumba zao. Tunawaomba, tunawasihi ya kwamba wachukue hii, kwa sababu maisha ya saa hizi ina gharama nyingi. Ili kupunguza gharama, wachukue, watumie hili jiko, ndipo waweze kuwa na saving, waweze kuelimisha watoto, waweze kuwa na chakula, kwa sababu pesa nyingi, pesa zile tunatumia ni pesa nyingi sana kwa kununua kuni. Kwa hivyo tukitaka kusefu miti, miti inaweza kutusaidia kulinda mazingira, na miti tunaweza kuuza tununue chakula. Miti tunaweza kujengea nyumba, na miti tunaweza kufanyia. Kwa hivyo watu wa magharibi wote tunawaomba wachukue huu mradi na wasichukue tu juu juu. Na vile vile tunaomba viongozi pia watusaidie kuona ya kwamba ujumbe huu umefikia watu wengi, ndipo tuwe na community ambayo haina hata magonjwa kwa sababu ya moshi. Kwa sababu wakitumia hili jiko hatakuwa na madhara kama hayo. Kwa hivyo wakichukua huu mradi na itawasaidia na wataweza kusonga mahali.
Bi Emily, zungumzia moshi kidogo na athari za meko matatu. Manake umesikia wengine wanasema watoto hata wanaanguka kwenye meko matatu hayo, moshi, wazee kwa kina mama na watoto kukohoa. Je, jiko kisasa limeleta suluhu gani?
Jiko kisasa imeleta suluhu mzuri ya kwamba Hiyo mawe tatu awali tulisema ama huwa inatoa moshi mingi. Hiyo moshi wakati mwenye anatumia jiko akipumua ndani na nje, wakati anapumua ndani anapumua hiyo moshi, na hapo utapata ya kwamba atadevelop ugonjwa wa kifua na hata macho na masikio. Utapata anakohoa kabisa, kifua kikuu inatokana na hapo. Sasa tunawaambia wa avoid mambo ya meko tatu, mawe tatu, wakuje kwa improved.
Kila mmoja sasa ni improved jiko, na kwa manake ni aina tofauti.
Yes.
Sijui kama mtabainisha, kuna yule ambaye anataka improved, kuna yule ambaye anasema rocket, jiko kisasa. Tofauti ya haya ni lugha tu ama inatengenezwa in the same way? Patrick.
Haya majiko hayatengenezwi the same way. Jiko la rocket linatumia kuni moja na jiko kisasa inatumia kuni tatu. Kwa hivyo utaona tofauti. Rocket itatumia nayo itatumia kuni chache kabisa, kwa sababu bora moto tu wake utaanza kutumia tu kuni moja, alafu burning yake, combustion chamber yake itachoma hiyo jiko kabisa, hata utaona chifu, hautakuwa na chifu site hapo ndani. Kwa hivyo wakati wa kuchenga ili jiko, hawa wajenzi wanapoenda kuichenga, mtu anaweza kuchenga hata zote mbili. Anaweza kuchenga upande mmoja anaweka rocket na upande mwingine ameweka jiko kisasa, na hizo majiko zote zitakuwa zikimsaidia. Wakati anapokuwa na kuni moja atapika chakula, wakati ako na kuni tatu atapika chakula. Kwa hivyo tunawaomba ya kwamba wasione ya kwamba hili ni jiko tofauti ama ni la mtu wa aina fulani, na inaweza kujengwa kwa mtu yeyote, na inaweza kutumia material ya kawaida.
Ndio.
Anaweza kutumia udongo wa kawaida, na ikiwa ana uwezo anaweza kutumia simiti na aweze kujengewa, lakini material mwenyewe ataelekezwa na provide material, na mafundi watakuja kulingana kujenga. Jiko la rocket haliwezi kujengwa na mtu yeyote, kwa sababu ni hawa akina Emily na timu ambayo imekuwa trained wako na ufundi ambao wanachenga. Kuna measurement, ukipoteza tu hata 1 inch na inapoteza kufanya kazi, lakini nayo ikianza kufanya kazi inawaka kama kasi, moto yake ni kama ya kasi.
Ndio. Mfululizo nilisikia mama akisema chu chu chu. Na wamesema kuni ikauke. Ina maana gani kwamba kuni ukitumia hata kama ni kuni moja ikauke?
Kuni unajua kuni mbichi ndio huwa inatoa moshi, na wakati kuni ikikauka inaweza kuwaka vizuri sana bila moshi.
Bila moshi.
Pruda pekee ndiyo inaweza kutumia hata kuni mbichi, lakini ikitumia kuni mbichi itatoa moshi. Lakini nayo hata kuni mbichi itaweza kupika. Lakini sasa hatuwezi kwa encourage moshi ikuwe kwa jikoni, so kuni lazima wakaushe.
Ndio. Na umesikia mambo ya kuni na makaa the same time. Je, ni wakati gani mtu anaamua leo ni kuni, kesho ni makaa, ama ni wakati hana?
Inalingana na mtumiaji wa kuni. Anaweza kuwa nayo yote na yeye mwenyewe akaamua chenye anatumia, ama anaweza kukosa kimoja na akatumia chenye ako nacho.
Leo anaamua tu acha nitumie makaa, sijapata kuni.
Yeah. Ndio.
Na inasalia makaa pia yanatumika kiasi tu.
Ni kiasi kidogo sana, hata ukiangalia hiyo mdomo yake inachukua makaa kidogo sana, alafu inapiga muda mrefu.
Ndio.
Hiyo liner yenye wakina Patrick huwa anatengeneza, hiyo ni clay, na ikishika moto ina retain more than 8 hours. Sasa akiitumia unaona atatumia muda mrefu. Na nikiongezea mambo ya rocket, rocket iko na sehemu mbili, entrance mbili. Tuko na ya kuni na tuko na ya air inlet. Sasa hiyo ya air inlet iko na kazi mbili. Iko kazi moja ni kutoa jifu, kazi ingine ni supply of oxygen. Sasa upande wa burning lazima tukue na oxygen. Sasa hiyo oxygen ikisupport hiyo burning iko mzuri sana Kwa hiyo joto, hiyo moto vile itawaka yote ikielekea kwa sufuria juu.
Mm.
Alafu rocket ukitofautisha na jiko kisasa, utaona sufuria tunaweka ndani, ndio maana inapiga hiyo moto iko within the hapo ndani.
Mhm. Mm.
Sasa ikipiga inapiga haraka kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuni moja ni chakula imeiva.
Mm.
Ukikuja kwa jiko kisasa utaona ya kwamba ukikombea na rocket utapata rocket ina save up to 60%, kisasa ina save up to 40%.
Mm. Mhm.
Alafu jiko multipurpose iko tu kama kisasa, inafanya sehemu hiyo ni sehemu tu kwa kusave.
Mm. Mm. Mm.
So hapo hivyo ukitumia hiyo mawe tatu na ukitumia, utaona kuna utofauti wa utumiaji wa kuni kabisa.
Mm. Ndio. Asante. Na sijui kama una la kuongezea.
Nilikuwa kuongezea kwa vile umesikia akisema upande wa makaa, zile KCJ kuna zile ziko pia improved, tunaita uhai.
Mm. Ndio. Uh-huh. Mm.
Uhai ina mdomo imepunguzwa, kwa hivyo nalo limekuwa ndogo, kwa hivyo utaweka makaa kidogo, lakini udongo ndio itakuwa inachoma, inatoa inapani sufuria.
Mm.
Kwa hivyo utaona makaa kidogo kabisa na utakuwa unatumia kwa kukula.
Mm.
Lakini lazima nayo tuifanyie kilatin.
Mm.
Kilatin kuna mafundi wale wa kupika mabati.
Mm.
Wanao wanachukua hizo wanaweka kwa mabati, alafu na inakuwa inaweza kulinunua kutoka kwa mafundi wa mabati.
Mm. Naona watu wana maswali kweli, kwa manake laini za simu zinawaka kweli kweli. Acha tusikize kutoka kwao kupitia 0745449546 na 0700352212. Kama ndio mwanzo tu unajiunga nasi, unatazama ama unasikiza makala haya yanahusu clean cook stoves, jiko kisasa na majiko haya ambayo tunaweka nyumbani sasa hivi ili yatupikie bila kuathiri vyovyote mazingira kwa hisani ya GIZ. Sasa kwenye laini ya simu sijui kama kuna maswali hapa. Hello.
Mambo vipi bwana?
Kwema kabisa.
Kwanza salamia wageni,
Wameshasalimika.
ni operator maisha kwa floor nao.
Mm.
Nikiwa na pipi yangu hapa Lindi mwenye kwa anatumia hiyo jiko.
Walishawekewa kwake jikoni.
Sasa hizi tumeshawekewa kwa jikoni, lakini sijui kama ni hao wageni wetu ndio walituwekea, lakini hiyo majiko ni mzuri.
Mm.
Na kitu ya kwanza ina save kama wakati wa kuni, ina save kuni sana bwana Miki na Bangi.
Oh.
Na ukitumia makaa haiendi sana, bora hiyo kitu ikishashika tu moto pap, yenyewe inaanza kuchemsha tu chakula. Sasa mimi ombi langu ni kwa advice wananchi wengine wenye wachapata hiyo majiko waende kwa hiyo jiko, itawasaidia sana, watakuwa na gharama mingi kwa maisha yao.
Oh.
Ni operator nimeenda.
Haya.
Asante sana.
Mm-hmm. Anasema tayari yeye mke wake anatumia. Sijui kama yupo waswali. Hello.
Hello.
Yes.
Ni habari?
Kwema.
Ni Timo Makati wa Namwela.
Mm.
Hiyo jiko bwana, huku Namwela mimi sijaiona na naitamani juu mimi pia mimi niko na vifaranga. Huwa naumia juu wakati wa stima inaenda. Sasa inabidi ati utafute sijui nini mkebe weke. Natamani hiyo jiko sana, sijui naipata aje.
Unasema uko wapi?
Hata ukisema niko na Mwela, Timo na Mwela.
Haya, huyo yuko na Mwela anataka jiko. Sasa ili kurahisisha mambo tuambie kijumla tu kwamba ili aekewe jiko hili anafanyaje? Step ambayo anachukua ili awekewe jiko, anatumia mbinu gani ili kuwafikia kirahisi? Kwa maanake wengi wanataka majiko hayo, tawafikiaje? Ama mna afisi wapi? Yule wa Tongaren amesema ukija kule utapata, lakini kuwafikia rahisi, kwa maanake watu wako sehemu tofauti tofauti.
Kwa upande wetu wa production tuko na namba ya simu.
Mm. Basi.
Namba ya simu ni 0728 44 28 79. Hiyo ni namba ambayo ya yule atahitaji kununua hayo majiko.
Mm.
Na kwa upande wa installation, Emily atapeana namba.
Mm. Haya, Emily pia peana namba ya installation.
Upande wa installation ni 0710 37 24 08. Ukinipigia Utapata hiyo jiko.
0710 37 24 08. Ndio hiyo eh?
Yeah.
Haya, acha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Hello.
Hello.
Yes.
Habari ya leo.
Kwema.
Habari ya wageni.
Wako salama.
Kwa hivyo umempata customer akiwa Poto Kaburamai Ward Cherangani constituency.
Swali.
Swali ni ya kwamba nimeona mama wetu wa kike amesema ya kwamba akikutengenezea hiyo meko usitarajie ni bure, lazima kuna kitu anahitaji pia aende akule. Kwa hivyo akikutengenezea malipo ni pesa ngapi? Na
Haya, asante. Huyo anataka leba, ajue leba na jumla. Hello. Hello.
Hello, Nick Nabangi.
Yes.
Habari ya Bungoma bana.
Kwema kabisa.
Salama kabisa. Bila shaka umeruka milima na mabonde, umenipata Simon Boyboy nikiwa Capture.
Yes.
So nimesikiza mjadala mzuri kabisa. Ndio nilikuwa nataka niulize hawa wageni Patrick na Emil. Hii jiko nimeisikia, ingawaje hata mimi ni mtu ya magharibi. Inafanya magharibi peke yake huko ama nikiwa kazini, nikiwa Capture Elgeyo Marakwet, inaweza pata hii jiko ya ile amesema ile kuna tumia, unaweza tumia juu alafu kuna vifaranga inaweza kaa chini. So kwa sababu niko na watu magharibi kama laini ya Ndalu huko Tongareni hapo, kama inaweza kuwa movable, inaweza bebwa na inifikie niweze nikaipate pale na niichukue nikuje naye kama Elgeyo Marakwet pande hii, nikitumia juu kuku wangu akae chini wadogo. Sasa nilikuwa nataka nijaribu nijue kama watanijibu hapo, kama inaweza wezekana, naweza tumia hata mufti yangu kuwa pale Ndalu anichukulie na nikuje nibebe ikuje Elgeyo Marakwet County.
Haya. Asante, asante sana. Haya, Bwana Patrick, huyu ni mtu karibu wa kwenu huko. Anasema Elgeyo Marakwet anaweza pata portable, anabeba aende nalo.
Nafikiria huyo mtu wa Kapchorwa ako sawa kabisa. Hata mimi mwenyewe niliwahi kufanya training kule Kapchorwa, na hata kuna majiko zingine ziko sehemu zile. Kwa hivyo anapowasiliana na mimi kwa hiyo namba ambayo amepeana, atapata hilo jiko. Atapata hilo jiko hata akitaka wakati wowote. Na mimi namba yangu kupika simu inapikwa 24 hours. Sio ati kuna saa za kupika, 24 hours.
Haya basi, atakufikia bwana, unamfikia kwa 0728 442879, 0728 442879. Na yule wa leba alisema inaweza kuwa bei nafuu ama si lazima umtajie exact amount, lakini ili asiogope mwambie kijumla tu atagharamika kivipi.
Leba ni kuelewana.
Kulingana na kazi.
Kulingana na kazi tutaelewana tu na yeye. Yenye ataweza, yenye tutaelewana na yeye ndio itafanya nimfanyie kazi.
Okay. Na mko wangapi? Installers mko wangapi?
Like Bungoma, kila ward iko na installers 10 10 10 10. Tulitrain watu 10 10.
Kila ward ya Bungoma.
Kile tuseme kila ward ya Western mahali penye tumetrain.
Oh.
Hata Trans Nzoia, hata Cherangani tuko na installers kumi.
Ndio.
Sasa Western region inatokea Baringo na tunafanya kazi mpaka huko.
10 10.
Sasa kila nini, kila county na wards, hizo wards, kila ward iko na 10 10 10.
Sasa tuko kila mahali.
Yes.
Je, tumpate mtu wa mwisho na swali lake. Hello.
Halo Kandawala.
Ujambo?
Jambo sana, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nasalimu mama wetu mahali pale ambaye ameleta mambo mazuri.
Uliza swali.
Basi nauliza swali, mimi niko Moi's Bridge hapa Jabali. So ningeuliza hiyo namba kwa sababu ndio nimefungua saa hizi radio nikasikia hiyo mjadala.
Haya. Haya, sawa, utapewa namba. Je, tumpate yule ana swali. Hello.
Nick Nabangi. Ujambo.
Hatujambo hapa.
Salamia wageni wetu hawa.
Washasalimika.
Asante, ni Philip Barasa nikiwa Palipepa Lugari. Nimeweza kuwapata wageni vizuri. Swali langu ni rahisi tu, ngoja linachanganya kidogo sababu sijaelewa hiyo majiko ambayo wanasema. Kuna tofauti ambayo huwa inakuwa na jiko hizi za kawaida zenye mara mingi watu tunatumia. Baada ya muda kidogo moto inaizidi, Unakuta imeharibika. Hii yao inatumika namna gani na inachukua muda gani kulingana na ustadi ambayo wametumia ili ikaundwa kwa hiyo ustadi yao?
Haya, asante. Inachukua muda gani? Eti moto unaweza choma jiko lenyewe ambalo mmeunda jiko kisasa likabomoka bomoka, ama linakaa muda gani?
Jiko kisasa huwa inakaa zaidi ya miaka 10. Tunapotengeneza tunaelimisha yule mwenye anatumia jinsi ya kutumia, ya kwamba kama ni moto ikitumika maji baridi isimwagikie, asitumie mafuta ya taa kwa kuwasha, na asitumie polythene papers na plastiki kwa kuwasha. Na wakati mwingine wakipasua kuni, wanachukua panga wanaweka kuni kwa jiko yenyewe wakipasua.
Unapasulia hapo.
Sasa hiyo ni kuharibu. Akizingatia yale yenye tumuelimisha, hiyo jiko litakaa zaidi ya miaka 10 bila kuharibika.
Ndio. Haya, Bwana Patrick.
Kuna lingine, kuna watu wengine pia wanakuja na majiko ya miigizo na wanaunda tu jiko kwa matope na wanaileta kwa soko ati ni jiko kisasa.
Eti ni jiko kisasa.
Kwa hivyo vile tumepeana hiyo namba, apike tu kwa hiyo na tutamteletea jiko ambayo liko tested na watu wa K-Caps.
Ndio.
Yeah.
Haya, tumalizie basi maneno ya mwisho kila mmoja kwa wale ambao ni wasikizaji hawana majiko kisasa, wajaweka kwao jiko kisasa, lakini wanatumai kwamba siku moja wataweka, hata kama ni kesho ama siku nyingine hivi karibuni. Zungumza nao, tuanze na Bi Emily.
Wale wenye wanatarajia kuwekewa majiko, naomba ya kwamba mtupigie simu, mtapata hayo majiko. Point number 2. Ninaomba kaunti ya Bungoma ama county government pia itusaidie kwa kupromoti hizi majiko, angalau tupate tufikie kwa kila mtu. Na pia chini kabisa kama ma chiefs, administrators watusaidie pia ili tupate kufikia kila sehemu za wananchi, ili tupate kuwatengenezea wale wenye wanataka.
Haya.
Pia mimi nasema watu wasiogope, pengine upande wa price. Hii kitu iko negotiable na ni jiko mzuri na majiko iko full time kila wakati iko. Lile na nitaomba tu kama sisi production center kuna pia challenges. Challenge moja, production nyingi tunapata kama yetu iko kwa mahali kuna chemichemi, na njia ambayo inaingia kwa production ni njia ambayo iko na mashimo mashimo. Ile ningeweza kuomba pia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Chikati aweze kutusaidia kuweka culvert kwa daraja na atusaidie pia stima iingie, kwa sababu tumeanza tunataka kutumia stima kuunda hizi majiko. Kwa hivyo ikiwa mheshimiwa atajaribu kutusaidia stima iingie katika hiyo eneo, na tutaweza kufanya. Pia tunashukuru shirika la GIZ. GIZ pia limefanya kazi, limepeana machines, limepeana tools za kutosha, lakini shida hatuna stima. Kwa hivyo inatufanya kwamba tumeanza kufikiria ya kwamba tuanze kutafuta mahali pengine ambapo kuna stima, lakini tunaomba mheshimiwa akituletea stima iingie kwa production center, na hiyo kazi itakuwa rahisi, na tutakuwa pia tumesaidia hiyo eneo kuajiri vijana wengi kufanya kazi kwa huo mradi.
Asante sana Bwana Patrick na Bi Emily kwa kufika hapa kuwaelimisha wasikilizaji wetu kuhusu jiko kisasa, na ni makala ambayo yameletwa kwako kwa hisani ya GIZ. Leo Alhamis yamekuwa hapa kwenye West FM, kisha juma lijalo yatakuwa kwenye runinga ya West TV. Hivyo fuatilia na pia wapigie simu, washataja 0728442879. Hiyo ni Bwana Patrick na Bi Emily kupitia 0710372408. Ukiwafikia basi utakuwa umepata jiko kisasa. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, usiku mwema.
Sauti za Kikwetu.
Upishi bora, afya bora.